I love the way you suck me, kwanza venye hauna meno.
Ndakufinya, ndakufinya, unasikia? Rudi kwa watu wako, niwache ujinga.
Pole.
Fanya aje? Rudi kwa wazee wako. I'm pretty sure wanakupea shit unataka, si ndio?
Pole baby.
Ah, I'm pretty sure.
Yeah.
Ni nini unapenda kwake? Apart from money, what else do you love from that man? Ni nini huwa inakufurahisha kutokana kwa huyo mwanaume?
Hana meno. Like akiuma mtu nasikia like nasikia kucheka kazi fulani, yeah.
So, unapenda the fact that hana meno.
Yeah, but mzee
Anakaa kabebi kwa mdomo.
yeah.
Okay, hizo meno nilisikia unakisema you can't wait akumaume bila sijui what.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Susan, shida iko wapi?
Mi sikuwa napata kazi. Huyo ndio alikuwa ananipea kila kitu.
Nani sasa? Is it true that you are dating a 76 years?
Sikuwa namdate. Alikuwa ananipea do. Mi hata nilikuwa hapo juu ya pesa. Mi napenda sasa hizi vitu zote nimefanya juu yake.
Juu ya nani sasa?
Boyfriend yangu nampenda. Mwanaume wangu nampenda, yeah.
So hizi vitu zote umefanya juu yake?
Yeah. Kila kitu nikifanya nafanyanga juu yake. Kitu iko kwa nyumba naleta juu yake.
So vitu zote unafanya juu yake?
Yeah. Mi nampenda. Hakuna kitu ingine mi nataka, ni yeye.
Okay. So hii relationship yako na huyu baby boy wa 76 years ilianza lini?
Yeah, like tambo, like ijakaa ni pesa tu. Mimi nilikuwa natafuta tu pesa.
So ni pesa ilikuwa inafanya ufanye hii kitu yote?
Yeah. Juu saa zingine akikosa ni mimi nilikuwa naleta. Yeah.
Kwa sasa unafanya kazi gani?
Sina kazi yoyote. Sina kazi. Nikienda kazi naambiwa mimi ni mdogo, like sina kazi.
Hauna kazi.
Yeah. Ni huyo tu nilikuwa nategemea.
Nani sasa?
Huyo guy wa 70, yeah.
Guka. Unampenda? Ama uko hapo juu ya pesa?
No. Mimi niko hapo tu juu ya pesa. Napenda bwanangu, ni yeye napenda, ni yeye nategemea tukuje tukae na yeye hapa.
Oh my God. Okay, sawa. So, Susan, ningetaka kujua pesa ndio imefanya ukuwe na huyu mzee.
Yeah.
Ulikuwa na plans za kukuja uambie your husband that, babe, unajua mimi juu sina kazi na nafanya 1 2 3, niko na mtu mwenye na push na yeye ni mtu mzee, nafanya hivi juu ya pesa. Ulikuwa na plans za kuambia your husband ukweli, akaye akijua ya kwamba okay, my wife is having an affair with her grandfather, ama were you having any plans?
Nilikuwa nataka kumwambia lakini uoga inaniingia, naona ni kama ataniacha, naogopa, naona kwanza niache kwanza kumwambia. Yeah. Juu nilikuwa naona nikimwambia ataniacha. Sina mtu mwingine nampenda, yeye ndio tumeanza, yeye ndio first love wangu. Sina mwingine.
Okay, akiwa first love wako, si okay, hata kama ni shida ungemwambia mimi babe, mahali imefika, mi life sifurahi vile tuna struggle, tunafanya 1 2 3. Maybe angekupea another business idea, maybe hata I don't know. I do regret the fact that you have been hiding this secret ya kulala na mtu mzee na huambii bwana yako.
Yeah, na regret. Juu imefanya tena niache na nampenda. Kama ningejua ningemwambia kitambo. Yeah. Sijui ni nini nitafanya. Either nirudi kwake niongee na yeye turudiane, naweza ongea na yeye vizuri.
Kwanza saa hii naongoja kwanza atulize makasiriko. Sasa nitafanya.
I don't know how you're gonna do this, but your husband already ashajua ukweli. I don't know response yake itakuwa ipi. I don't know kama ako na space ama room ya kuforgive. Hizo ni zenyu mtaenda msolve nyumbani.
Yeah.
But Susan, will you continue having an affair with this 76 years old? Ama itakuwa vipi?
No. I will cut off. No. Sitaendelea. Ni amefanya niachane na bwanangu, nampenda. Sitaendelea.
Unasema hutaendelea juu tumekupata, ama ulikuwa na plans za kumwacha huyo mzee? Ulikuwa na plans za kuachana na yeye ama ulikuwa umesema mimi kwanza nichape mboka kakiivana, then from there I know we might even change something?
Nilikuwa na siku ya kumwacha, plans zenye nitamwacha, but imekataa. Yeah, imefika pahali nimejulikana, sikuwa nataka hivi.
Imekataa.
Nilikuwa nataka kitambo nimwambie, like ishajulikana, sijui nini nitafanya. Yeah.
Sawa basi, I want you to look at that camera. Tell your man something. Maybe you can apologize to him. Can you advise a young girl mwenye maybe ana go through a lot, anasema me the only option I have ni kutafuta mtu mzee. Just tell your man something good. Maybe anakuwatch.
Mom, please, I'm sorry.
Not your husband, not your mom.
Najua.
I want you to talk to your husband.
Okay, I'm sorry. Babe, please, I'm sorry. Najua nimekukosea juu ya kuenda na mzee kabisa mdogo kabisa. Najua nimekosea, I'm sorry. Sitaifanya hivi tena. Sorry. Najua nimekosea sana. Please, naomba unisamehe na nikikuja kwa nyumba nichukue. Na wasichana wenye wako huko, please. Msiangalie wazee, angalia vijana, mtafute kazi. Msikuje kuwa kama mimi, nimeachwa for nothing. Sasa siwezi rudi kwa mzee. Please, I'm sorry baby. Yeah. Mzee, please, najua nimekosea. Please, naomba unisamehe. I'm sorry. I love you too. Yeah.
Amka. Acha ku kneel down. Kama atakusahau, kama ni wa kukusamehea atakusamehea without even kneeling down, si ndio?
Yeah.
So you umeadvise wasichana watafuta watu wa age yao.
Yeah, mtafute age na mtafute kazi, msikuwe kama mimi. Yeah.
So this mzee anajua ya kwamba that you have a husband, anajua uko na familia ama yeye hajui? Anajua you're just a single girl.
Hakuwa anajua.
Anajua life yako aje?
Alikuwa anajua najikalisha, anajua niko changu, like hapo tu nilikuwa nategemea.
Mzee hakuwa anajua
Hakuwa anajua.
you have a husband.
Yeah, hakuwa anajua, alikuwa anajua niko peke yangu, lakini sikuwa namuonyesha kwenye nakaa.
So since the day you met this mzee, ni miaka kama ngapi ama ni miezi ama ni wiki ama?
Yeah, sahii ni kama naweza sema mwezi mmoja imeisha.
One month.
Yeah.
Okay. Kitu ingine ningetaka kujua, what do you love? Okay, ni nini kilikuwa kinakufanya ukuwe na huyu mzee? Because that man is so so too old. That is, he's too old for you. Ni nini kilikuwa kinakupendeza kwake? Because according to the messages nimeona ya kwamba I can't wait, sijui uniume na meno, ni meno amewekwa ama ni nini, you can't wait, I miss you. What do you love about this mzee? Because I can imagine huyu mtu mzee hata kuliko baba yako.
Yeah.
Ni nini unapenda kwake apart from money? What else do you love from that man? Ni nini huwa inakufurahisha kutokana kwa huyo mwanaume?
Hana meno, like akiuma mtu nasikia like nasikia kucheka kazi fulani, yeah.
So unapenda the fact that hana meno?
Yeah, but
Anakaa kabebi kwa mdomo.
Yeah.
Okay, hizo meno nilisikia unakisema you can't wait akumaume bila sijui what. Hiyo message Imedisappear kwa kichwa.
Na meno.
Anakuuma wapi?
Naweza niuma kwa mabega like.
So hiyo kitu kufurahisha?
Yeah. Lakini bwanangu ni anapenda.
Okay, kama inakufurahisha si basi mwambie bwanako basi ang'olewe meno. If you love kibogoyo people, you can talk with the man, sijui nini mtafanya.
Nitaenda tu niongee na bwanangu nimwambie I'm sorry, anisamehe tu, nitafanya nini? Siwezi mwacha. Nitachana na huyu mzee, mimi ndio nimekosea.
So ukiachana na mzee, how will you get the income? Juu nimesikia nikikusikiza nasikiza ni kama okay, mi nafanya hivi to sustain my family, I'm jobless. How will you improve ndio uachane na huyu? Unajua huwezi amka siku moja useme mi utaambia huyu mzee nini? Juu unajua ushakula pesa yake, msha spend good, you have good time together. So there is no you can wake up one day and you decide you want to. Ni hatua gani yenye utachukua ndio uensure that you don't have room for this mzee?
Nitatoka, nitaenda nitamkuta, nitamwambia mimi niko na mzee, na plan kupata watoto na yeye, nitamwambia achane na mimi. Yeah.
So utaenda umwambie achane na wewe, you want to
I have a man. Nitamwambia achane na mimi. Ile ya anisahau kabisa juu mimi sitapatikana. Ama nimwambia ni kwenda naenda anisahau kabisa. Nimwambie tu kwa nimwambie tu kweli, mimi niko na mtu.
Akusahau. What if the man is not ready kukuacha? What will you do?
Yeah, like kama yeye hataki kunisahau, mimi nitaenda tu kwa bwanangu, nitajua kenye nitafanya, nitamwambia achane na mimi kabisa.
Nani sasa?
Mzee.
Mzee.
Yeah, mzee nitamwambia achane na mimi kabisa. Juu sasa siwezi fanya kitu na yeye, yani fact yeye ni kukaa. Mimi nitarudi kwa bwanangu mwenye napenda.
Sawa.
Yeah.
And all the best. I hope you can communicate with your husband. So from here, what will you start kwenda kwa mzee kwanza umwambie I'm done with you, ama you will go to your husband, you talk with him? Okay, from here unaenda wapi? What's your next step from here?
Sahii nitatoka nitaenda kwa guka nimwambie achana na mimi kabisa, mimi ni bibi ya mtu. Next niende kwa bwanangu, boyfriend yangu nimwambie I'm sorry.
Are you sure you are not okay? Suzy, mi sitaki si eti nakujudge, but from the bottom of your heart, it's your feeling now speaking.
Yeah. Yeah.
Are you sure that you want to leave this mzee ama you are doing this because umepatikana leo? Usiogope. Unajua ukipenda kitu unakubali tu.
Yeah.
Maybe kuna mtu anapenda watu wazee hivyo, we can't judge you. Kuna mtu anapenda bado watu wa young. So are you want to end this relationship juu tumekupata ama ni uamuzi wako?
Nataka kuiend, nataka kuiacha. Niendelee na bwanangu.
Huyu mzee ako na familia?
Sijui, mi alikuwa ananiweka hanging, hakuwa ananiambia kitu. Mi alikuwa ananipeleka tu kwa lodge, nafurahia, narudi.
Mkifurahia, were you using any protection ama you are like, ah, huyu unapima tu kwa macho?
Yeah. Protection.
You use it.
Yeah.
Na alikuwa anakupea pesa mzuri?
Yeah. Yeah, alikuwa ananipea pesa mzuri, ilikuwa inapita 2,000 niko nayo.
2,000.
Yeah.
2,000.
Like
Susan, 2,000. 2,000 unafanyia nini? Mtu wa 78, 76 I mean.
Nilikuwa nakaa natoka naenda kwake, naweza chukua pesa. Alikuwa ananiwekea hapo nachukua.
Okay. Mkiongea na yeye, huyo ni mtu amekomaa. Alikuwa na any advice ya kukwambia, you know, you are an energetic lady, maybe you open a business, maybe you do something for future? Alikuwa na any plans ama yeye alikuwa okay, mimi juu ni msichana na tunaumaumana, namuuma mgongo, namuuma sijui mabega, I'm okay with that? Alikuwa na any future ama nyinyi mlikuwa tu mnajienjoy, hii inaisha hapo tu?
Alikuwa ananiambia shika tu hizi 2,000, nitakuwekea kazi, unakuja tunakaa pamoja. Mi nakataa, ananiongezea kidogo, narudi kwa nyumba.
Sawa basi, I guess I'm done for today and don't regret the fact that ama unasikia vibaya juu tumepatikana?
No, nafurahia but nitaenda tu kuambia bwanangu pole. Yeah.
Sawa basi, I hope you can talk and msipigane, si ndio?
Oh, yes.
You know your man well, unajua hasira mahali zinapandanga, the way unaweza zishukisha, maybe unaweza mpea some space kwanza afikirie and you solve your things kama mtasolve na uachane na hiyo tabia. Sikwambii uache, if you're not ready usiwache, but if you're ready you should stop that, si ndio?
Acha kabisa, yeah.
Sawa, tumeenjoy sana Susan, and it was pleasure having you. Sawa, msaidie na mic and hope to see you another day.
Sawa. Sawa, thank you, yeah.
Sawa, asante pia.
Sawa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me cannot.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.